Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada KAJALA Masanja pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Tunafahamu jinsi ambavyo Harmonize bwana anatumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba KAJALA Masanja wanarudiana naye, lakini KAJALA Masanja ndo hivyo, ameziba masikio, amefumba macho, hataki kusikia chochote wala kuona chochote kutoka kwa Harmonize. Sasa bwana, wanasema kwamba dalili ya mvua siku zote waga ni mawingu. Kuna jumbe pamoja na vitu tofauti tofauti ambavyo KAJALA Masanja bwana ameanza kuvifanya vinavyoonyesha kabisa huenda moyoni mwake tayari msamaha kwa Harmonize akawa anaupitisha kidogo kidogo, lakini ndo hivyo bado tu muda haujafika wa kuweza kuweka mambo yote hadharani, lakini huenda kwenye moyo wake tayari msamaha Harmonize kashaanza kuupata. Unaona bwana. Sasa tunafahamu kipindi cha nyuma Harmonize bwana kupitia akaunti yake Instagram aliwahi kuposti taarifa kwamba bwana KAJALA kamblock kwenye Instagram. Kwa maana yake Harmonize hana access yoyote ya kumuona KAJALA mambo yake ambayo anayafanya kupitia akaunti yake ya Instagram kwa sababu amemblock. Mwanzo alikuwa amemwunfollow lakini akaamua kumpiga block kabisa, au sio? Watu kwa sababu Harmonize alisema jamani, yeyote ambaye yupo karibu na KAJALA Masanja au yeyote ambaye anaweza akapaza sauti na KAJALA Masanja basi akaweza kusikia, mwambieni ani block kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini ndo hivyo watu walijaribu kweli kweli kumwomba KAJALA Masanja mwani block Harmonize, lakini KAJALA alikuwa kimya, anaendelea na maisha yake. Unaona bwana, leo hii tunavyozungumza ni kwamba imeweza kuonekana like ya Harmonize kwenye akaunti ya Instagram ya KAJALA Masanja baada ya KAJALA bwana kuwa ameposti picha ambayo inamuonesha hapa, ina siku 3 imepostiwa, lakini like ya Harmonize iko pale. Watu wameshikwa na bumbuazi na kusema he, kumbe tayari vitu vimeshaanza kuwa simple simple kidogo, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba KAJALA kamwani broko Harmonize Konde Boy Mjeshi. Unaona bwana. Sasa baada ya hii like ya Harmonize kuwa imeonekana kwenye picha ya KAJALA Masanja, basi watu wameweza kufurahi kweli kweli. By the way, KAJALA yeye aliandika tu kwamba kile kilichoachwa basi kilikuwa hakina maana, hakina haja ya kukaa. Kile kilichoachwa kilikuwa hakina haja ya kukaa. Harmonize akaja kuweka pale like KAJALA Masanja akiwa katika mwonekano fulani amazing. Watu wakaja akasema he, rasmi KAJALA kaamua kumwani block Harmonize kwa sababu kwamba KAJALA anatuogopa sisi waja, hivyo nadhani kabisa hatamani wala kumisi lile bata la Harmonize. Kwamba bwana KAJALA inawezekana akawa tu anawaogopa waja wa Instagram watasema nini baada ya yeye kuwa amerudi kwa Harmonize, lakini moyoni mwake huenda akawa amelimisi na kulitamani kwelikweli lile bata ambalo walikuwa nakula kipindi kile yeye yupo na Konde Boy Mjeshi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Harmonize naye mbona please zimekuwa kibao jamani. Huyu mwingine sasa kwamba mdogo mdogo anarudi, anasema kwamba huyo mara akakosea kutuma teksti, mara bodaboda akakosea njia, yupo nje ya geti. Kwamba mdogo mdogo tu mara pap KAJALA Masanja akakosea kutuma teksti imeenda kwa Harmonize, anasema sorry, nilikuwa namtumia mtu wangu mwingine. Mara pap bodaboda amekosea njia, yupo nje ya geti la Harmonize. Kwa sasa kwamba utashangaa wanasema akakosea kuingia chumba chake, kaingia chumba cha Harmonize. Wanaandaa kiki hawa. Kwa sasa kwamba asingekuwa na wapambe angekuwa akasharudi muda tu, lakini sasa hivi wapambe ndo wanao mzingua. Ongea sasa kwamba wambea tutaweka wapi sura zetu jamani? Kwa sasa kwamba gari unaijua gari wewe, unaijua gari vizuri, lakini watu wanasema kwamba KAJALA bwana ameamua kurudi kwa Harmonize, huenda kwa sababu ya magari ambayo Harmonize anayo. Sasa kwamba mwambieni Harmonize asisahau mimi ndo niliyemwambia KAJALA Masanja akubali. Huyu mwingine akaja akasema kijana mdogo anapenda mama aliyezaa wasichana hawaoni, kwamba kijana mdogo anapenda wamama waliozaa wasichana hawaoni.
Bangi ni mbaya sana. Mwingine sasa kwamba huyu mbona anataka hizo gari, anasema sema tu ananiuliza ataanzia, anajiuliza ataanzia wapi. Naona kaanza na kumtoa kwenye chupa. Sasa hivi HARMONIZE yuko huru, kesho mtu yuko kwenye ndinga yake. Sasa kwamba ila HARMONIZE bwana, yani kakosea peace, kakosa peace kabisa yani. Hapa town anaamua kumng'ang'ania huyu jamani, ameandika tu huyu bibi kizee, lakini wanasema kwamba HARMONIZE mwenyewe alishasema hilo kwamba kuna watu najua watasema namng'ang'ania mtu ambaye kashazeka, namng'ang'ania mtu ambaye tayari umri wake umeenda, lakini HARMONIZE anasema kwamba hakuna kitu ambacho yeye anakipenda kama kumpata mwanamke mwenye uelewa, mwanamke mwenye akili timamu, mwanamke ambaye anaweza akakaa wakadiskasi mawili matatu kuhusiana na maisha. Na ndio maana sasa HARMONIZE akasema kwamba KAJALA Masanja atakaporudi tu katika ngome yake, basi atamfanya kuwa meneja wake. Hii hapa hivi ni kuonesha jinsi gani ambavyo HARMONIZE anamkubali KAJALA hata katika akili ya maisha. Kwamba bwana wakikaa wakashauriana na kina Jembe ni Jembe, basi wanaweza wakaleta impact fulani katika mziki wa HARMONIZE. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu mwamba atakufa na kwa mapenzi aisee, kwa sababu kwamba ila HARMONIZE bwana, yani kakosa peace kabisa hapa town. Huyu mwingine sasa kwamba mdogo mdogo ndo mwendo, kwa sababu kwamba tushachoka na hii drama, please tuleteni mambo yanayoenda kwa wakati, kwa sababu kwamba hata ingekuwa mimi nguvu ya kuacha gari naitoa wapi jamani? Kwa sababu kwamba hivi kweli kabisa Tanzania hakuna watoto wadogo wazuri mtaani. Anasema kwamba oh, mdogo wangu okay. Kwa sababu kwamba HARMONIZE bwana, achana na kibonge mwepesi, kajichukulie pesa yako moja chitoholi huko, alafu uje uishi nayo hapa mjini. Kwa sababu kwamba kwani hamna habari zingine jamani? Maana mimi nimeshachoka kwa hii kiki. Sasa kwamba haki kamchezo kakubroko na kwani broko kwani ukajui wewe. Huyo mwingine akaja akasema kwamba huyu mdada anasumbuliwa sana na mapenzi anamtesa. Kwa sababu kwamba za Konde Boy zimeanza kufanya kazi. Mwingine sasa kwamba hata sisi tunamtaka. Sasa kwamba tujiandae kwa video ya mtaji. Huyo mwingine akaja akasema kwamba they are negotiating, kwamba bwana wapo katika maongezi ya kutaka kurudiana au kutotaka kurudiana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.